Wow!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa mtumishi GM Emmanuel. Namtukuza Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya New Jerusalem Hosanna Ministry kwa ujumla wake, Heaven Invitation. Ninamtukuza Yesu kwa ajili ya hilo. Nalishukuru jina lake takatifu. Ninamtukuza Kristo Jehova kwa wingi wa mapenzi yake kwetu. Tumeuona mkono wake, tumesikia shuhuda nyingi, lakini pia tunamshukuru kwa sababu tunayaona matendo yake waziwazi. Basi siku ya leo Mungu ametujalia tena neno zuri kabisa. Kichwa cha neno tofauti kati ya Abraham au Ibrahimu na watu wengine ama na watumishi wengine mbele za Mungu, tukilinganisha na nyakati zile za Agano la Kale pamoja na Agano Jipya siku ya leo, ni vipi tunavyotumika mbele za Mungu, tunavyoweza kumnyenyekea Mungu, ndivyo ambavyo baba wa imani alivyokuwa akienda. Ni vipi tunavyoweza kulitukuza jina la Mungu kulingana na hekima ya Roho Mtakatifu ndani yetu, ama upole na utulivu ule, ujanja ule ambao Mungu aliupenda kwa Ibrahimu. Kwa kipindi alichokuwepo mzee Abraham ama Ibrahimu, au siku ya leo wakina Ibrahimu na watu wengine tofauti yao ni nini? Wakina Ibrahimu na watumishi wengine tofauti yao ni nini? Mbele za Mungu kuna tofauti kubwa sana. Ukijifunza haya utajitambua ikiwa uliitwa kama Ibrahimu, ni wapi ambapo ulienda kinyume, au ni wapi ambapo ilikuletea utofauti mbele za Mungu. Kwa sababu alikuleta kama Ibrahimu, na alipokuleta kama Ibrahimu kuna matarajio Mungu aliyategemea kwako. Alikuleta kama Ibrahimu, na alivyokuleta kama Ibrahimu kuna vitu alitarajia kutoka kwako. Kuna namna alitarajia kutoka kwako, kwamba hiyo namna ndio utakayokuja kuifanya, utakuja kumtumikia nayo. Lakini baada ya kufika kukawa na utofauti. Ameitwa kama Ibrahimu lakini hafanani kuwa kama Ibrahimu. Ameitwa kama Ibrahimu lakini anaishi kama Isaka. Utofauti huu wakati mwingine sio Mungu ameweka, isipokuwa kuzimu inapambana na watakatifu wa Mungu ili wasifikie malengo walioitwa hapa duniani. Ukisoma kile kitabu cha Warumi 4 utaelewa kabisa kwamba Ibrahimu kabla hata ya kuwa kuujua wokovu alikuwa ni mtu wa imani. Kwa maana hiyo Mungu alimchagua, alienda naye, alimsaidia kabla hata ya wokovu kumjilia. Kwa sababu tunakumbuka kwamba baada ya wokovu kumjilia ndipo hapo sasa alikuja kubadilishiwa jina akaitwa Ibrahim badala ya Abraham, na mke wake akaitwa Sara badala ya Sarai. Kwa maana hiyo mara nyingi sana Mungu anabadilisha jina la mtu anapokuja kumkomboa. Na ndio maana kwa Jacob unakumbuka kabisa kwamba Mungu alipokuja akauleta wokovu juu ya Jacob, badala ya kuitwa Jacob alikuja akaitwa Israel, maana yake mbarikiwa. Akatoka kwenye lile jina la unyang'anyi, jina la mateso, jina la wizi, jina la uharibifu, akapewa jina jipya Israeli, maana yake mbarikiwa. Abraham akatoka kwenye jina la Abraham akaenda kwenye jina la Ibrahim, maana yake ametoka kwenye lile jina la mateso, jina la ulaaniwa, jina la mizigo, jina lilokuwa linaendana linaipa miungu halali. Mungu akaleta wokovu, akambadilishia jina. Na unajifunza hata kwa mke wake hivyo hivyo, wokovu ulipoingia ndani ya nyumba yao siku hiyo, wakabadilishiwa majina. Na baadhi yao aliwabadilishia majina ili kuwakomboa na kuwatenga na zile madhabahu za uharibifu na maangamizo zilizokuwa zimewashikilia kule nyuma, wakawa wanaishi maisha ambayo sio sahihi mbele za Mungu. Kwa maana hiyo tunajifunza kwamba Yesu au Mungu mwenyewe anapokuja kukubadilishia jina, akakutoa kwenye mateso, Akainua kile kilichoko ndani yako na kujitambua na kuutambua wito uliokuwa ndani yako kwa kupewa lile jina la utukufu wa Mungu, ukaitwa mtumishi wa Mungu na mteule wa Mungu. Kama Koreshi, maandiko yanatufundisha alipewa jina zuri japokuwa hakujitambua mwanzo, lakini kwa kuwa amesamehewa na Mungu akaondoa zile dhambi kama wingu ama makosa kama wingu zito juu yake, akasema sasa atampa hazina za sirini zilizokuwa zimefichika ambazo hakujua ana uwezo wa kuzimiliki. Kwa hiyo neema hii ikikujilia, utautambua wito na kusudi la Mungu kuletwa hapa duniani. Mwisho utaitwa mtumishi wa Mungu na mteule wa Mungu kwa neema itakayojifunua kwenye maisha yako. Umekuwa mtumishi nyumbani kwako, umekuwa mtumishi shuleni ulipo, umekuwa mtumishi ndani ya kanisa, umekuwa mtumishi wapi ulipopelekwa kufanya kazi. Pote Mungu akakuteua kama kiungo chake. Maana yake amekuleta kwenye Ibrahim. Lakini kwa nini wakina Ibrahim wanakuwa na tofauti? Ziko sababu mbili. La kwanza, wakati ule Ibrahimu alikuwa mmoja aliyeweza kusemezana na Mungu na imani yake ikanyooka mbele za Mungu asilimia zote. Lakini wakati wa leo Mungu analeta wakina Ibrahim kadhaa wanaokuja kwa jina la Ibrahimu, wanaokuja kwa namna ya Ibrahimu kulingana na mazingira. Mazingira yanaweza yakakutofautisha, lakini kuna namna ya kutofautishwa na ile alama ya Mungu wewe kuwa Ibrahimu. Shetani anakuja kukutofautisha wewe na ile alama ya Mungu kukufanya wewe kuwa Ibrahimu, hata kama wakina Ibrahimu wako wengi, lakini anataka mumtumikie kwa pamoja kwa namna moja. Shetani anakuja kuleta uharibifu kwenye ile alama ya Ibrahimu wa kwako na kupambana na wewe usifikie ile level. Kumbuka ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 13 na Mwanzo mlango wa 14 utapata pale Ibrahimu alikuwa ni mtu wa kujitoa. Alisaidia ndugu zake. Alisaidia ndugu zake kwa muda mrefu. Alitetea watoto wa ndugu zake. Aliwasaidia watoto wa ndugu zake. Aliishi kwa imani akisubiri ahadi muda mrefu. Aliishi kwa imani akitegemea Mungu kuja kumsaidia muda mrefu. Lakini pia ukisoma pale Mwanzo 22 utakuja kuona mambo yaliyomkuta Ibrahimu baada ya kumpata mtoto wake Isaka aliyekuwa anamsubiri kwa muda mrefu. Amekaa muda mrefu. Aliishi na Lutu akizani labda ndio mtu atakayeweza kuishi naye. Lakini baada ya hapo Lutu amefanikiwa kupitia mikono yake. Lakini vita vilivyokuja ikabidi watengane tu, na baada ya kutengana, unakumbuka Lutu alienda upande wake na Ibrahimu akaenda upande wake. Lakini baada ya kutengana Lutu alikuja kutekwa na mali zake zote, lakini bado Ibrahimu alijitoa kwenda kumsaidia ndugu yake. Hakuwa na kinyongo, hakuwa na chochote ndani yake, alijitoa kwenda kumsaidia. Na baada ya hapo bado anamlazimisha Lutu twende, lakini Lutu hakutaka, akaamua kuchagua tena kwake, ikabidi amwache. Lakini maandiko yanatuambia alirudishiwa nyara zake zote zilizokuwa zimetekwa kwa kupitia jeshi la Ibrahimu. Basi unakuja kusoma Mwanzo 22 unatambua tena alitumwa na Mungu, anajitoa kwa Mungu, anajitoa na kwa wanadamu. Yaani Ibrahimu tofauti yake na watu kwa siku ya leo, anajitoa kwa ajili ya Mungu asilimia zote, lakini anajitoa kwa wanadamu asilimia zote. Kwa maana hiyo Ibrahimu lazima ajitoe kwa Mungu, ajitoe kwa wanadamu kikamilifu, kama Paulo alivyosema, tuchunge sana tuenende kwa hekima, isitokee tumeonekana kuwa na kosa na mtu yeyote ama kumkosa mtu yeyote ama kuwafanya watu wakajadili tofauti maisha ya utakatifu. Kwa tukimwangalia Ibrahim tunaweza kuwa watakatifu. Unakumbuka ukisoma ile Luka 3:11 anasema, akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula hivyo hivyo. Nakumbuka Yohana wakati akiwa anahubiri juu ya toba, aliwaambia watu, zaeni matunda yaletayo toba. Kama walipaswa kuzaa matunda yaletayo toba, wakawa wanamuuliza tufanye nini sasa? Yohana akawaambia, usitoze zaidi ya kile ulichokuwa umeambiwa, ikiwa ni mtoza ushuru, lakini usishuhudie uongo ikiwa wewe ni shahidi. Lakini pia mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, mwenye vitu viwili akumbuke kumpa asiye na kitu kabisa. Yaani ukisikia sasa, ukiona una tabia ya kutoa kwa sababu una kitu kingine, una tabia ya kusaidia kwa sababu una kitu kingine, we ni mtu wa kawaida sana. Lakini ukijiona una tabia ya kusaidia hata kama hauna, una uwezo wa kubeba mzigo wa mwenzako ndani, ukajitahidi mwenzako aende mbele, mwenzako avuke, mwenzako ahisi faraja kama wewe unavyoweza kuhisi faraja kwa wakati mwingine. Amini kabisa ndani yako kuna Ibrahim, kwamba ni kweli kabisa sina, lakini natamani huyu naye acheke kama mimi. Ni kweli kabisa sina, ila kwa kuwa nimevuka, huyu naye aje avuke kama mimi. Unajitoa asilimia zote. Kuna Ibrahim ndani yako. Kuna Ibrahim ndani yako. Sisemei kwa wale walioibiwa nafsi, waliochezewa nyota, kwamba mtu anafanya asipokuwa na ufahamu, mtu anafanya tu kwa sababu anajisikia kufanya. Sisemei hivyo. Nasema kwa design ya kwamba mtu anatoa akiwa na ufahamu halisi kwamba unaposema unamtumikia Mungu, hauwezi ukamtumikia Mungu moja kwa moja isipokuwa umeanza kwanza kwa mwanadamu. Nasema, wawezaje kusema unampenda Mungu aliye juu mbinguni wakati mwanadamu unayemuona hauwezi kumpenda? Na ndio maana Yesu alimuona wa thamani yule mfanyabiashara aliyemkuta yule mtu aliyepigwa barabarani, akaamua kumsaidia, japokuwa kuna kuhani na Mlawi walipita wakamwacha wakaenda, lakini huyu mfanyabiashara akaja kumchukua akaenda kumsaidia. Huyu mfanyabiashara alikuwa ana asili ya Ibrahim ndani yake, na ndio maana Yesu alimtazama. Yesu alimtazama, japokuwa hawa wengine waliitwa kama Ibrahim, kuhani na Mlawi wote ni watu wa ndani ya kanisa, waliitwa kwa namna ya Ibrahim, lakini Ibrahimu wao ulifia pale barabarani. Yaani baada ya kumpita aliyekuwa anahitaji msaada, baada ya kumpita wakamchukulia kama hana ubinadamu, wenye ubinadamu ni wao, waliupoteza Ibrahim. Lakini huyu mfanyabiashara alivyokuja alidhihirisha Ibrahim ulivyo. Hakuwa ameokoka, lakini aliyafanya mema hata kabla hajaokoka. Kwa maana hiyo, siku ile iliinua jina lake ikampa jina jingine jipya, ya kwamba huyu ndio jirani wa mataifa. Ikiwa alifanyika kuwa jirani wa mataifa, basi alifanyika kuwa kukaa upande wa kuume wa Kristo kama Ibrahimu alivyokuwa anapaswa. Lakini wale waliopelekwa hekaluni kukusudia ya kwamba Mungu amewakusudia wawe kama wakina Ibrahim, wao walikosa hiyo nafasi. Hivi leo mtumishi anaweza kusema muumini amemchosha. Mama aliyezaa mtoto anaweza kusema mtoto amenishinda, mtoto amenichosha. Mchungaji anakiri madhabahuni, umenitesa sana, umenichosha, nimekunawa mikono, sintakuhitaji. Maana yake Uibrahimu haupo hapo, Uibrahimu umepotea, Mungu hayupo hivyo. Kwa maana hiyo neno la kujifunza, anasema mama anaweza kukataa uzao wake, anaweza kumkataa mtoto aliyembeba katika tumbo lake, lakini mimi Mungu sintakusahau. Maana yake ikiwa mtu amembeba Mungu kweli ndani, ana uwezo wa kubeba tatizo la mtu mpaka likaisha, mpaka likapotea. Na kama amepewa timu ya maombi ndani ya kanisa, ndo kabisa wanaweza kuomba. Lakini kanisa la leo limejawa na ufitini. Mchungaji mwenyewe mwombea, mbea, mchungaji mwenyewe mbea, mchungaji mwenyewe msengenyaji. Maono kidogo, maelezo mengi kwa dunia. Maono, wachungaji sio watunza siri, wamekuwa wanaeneza siri za watu. Mungu ni Mungu wa siri, mpaka akakusemesha. Maana yake alitaka usaidie watu baada ya wewe kuingia sirini ukamwomba. Kwa maana hiyo, unapokuja kujua habari na kuzisimulia, maana yake umemkosea Mungu. Unapaswa kujua inatoka nayo, kwa sababu anapaswa kuambiwa yule, sio kuambiwa, sio umati kuambiwa. Kwa maana hiyo ni eneo tu la kujifunza. Na ikiwa Mungu ni wa sirini, anasema humfunulia yule ampendaye, maana yake alikupenda kwa sababu alikuamini. So mtu hawezi kumpenda mtu asiyemwamini. Kwa nini unapoteza uaminifu kwa Mungu? Kwa sababu tu ya kinywa chako. Kwa sababu ashindwaye kuzuia kinywa chake hupoteza maarifa. Hupoteza maarifa. Kwa hiyo ni eneo tu tunapaswa kulijua, lakini palipo na maneno mengi hapakosi maovu, ni maandiko yanasema. Kwa hiyo ni eneo la kujifujua na kujifunza Ili tuweze kudumu katika utukufu wa Mungu. Maandiko yanavyotusemesha juu ya Ibrahim yanatusemesha kwa design ya kuwa ni mtu aliyekuwa na hekima, ni mtu aliyekuwa mpole, mvumilivu, mnyenyekevu. Lakini leo tunaona hivyo vitu hakuna. Sisemi usaidie mpaka wasiofaa kusaidika, kwa sababu Kristo anasema alikuja kwa ajili ya kondoo waliopotea wa Israeli. Kwa ikiwa sio kondoo wa Israeli aliyekuwa amepotea umeletewa, maana yake siwezi kukulazimisha kumfuata Msamaria na kumlazimisha apate ile neema ulionayo. Nasema kwa wale kondoo waliopotea wa Israeli ambao Mungu anawaleta kwako, anataka udhihirishe imani yako pale. Ndio ninachosema hicho. Kwa sababu wengine wanapambana na Wasamaria wakati Mungu Yesu mwenyewe alisema msiingie nyumba ya Wasamaria. Msamaria mpaka aje kwa kunyenyekea na atambue kabisa yeye ni mbwa, anastahili kula makombo chini ya meza yako. Hapo sasa ndipo utamsaidia ili ya kwamba naye aijue neema. Lakini Yesu alisema msiingie kwenye nyumba ya Msamaria. Kwa maana hiyo, ukisikia habari za Ibrahim, ni mtu mwenye uwezo wa kujitoa vyema mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Anatoa hata kama hana kanzu mbili, na akiwa na kanzu mbili bado anajisikia aitoe tu ampe mwingine. Hapo ndio akina Ibrahim. Lakini wa kawaida huwa wana tabia ya kutoa kanzu moja wakati amepata ya pili. Yaani hawezi kuvuliwa nguo kwa ajili ya mdogo wake. Mdogo wake anaangamia, lakini anajificha, anasema sina muda wa kuaibika, sina muda wa kuaibishwa mimi, sina muda wa kuharibu mambo yangu kisa mtu mwingine. Ndugu yako anaenda kuangamia, alafu unatamani akaangamie. Kumbuka Lutu alimfanyia mangapi Ibrahimu, lakini alipoingia kwenye mtego bado Ibrahimu alirudi kumsaidia. Lakini Ibrahimu wa leo anaona ndugu anaangamia, anasema sina muda wa kuaibika, nimechoka, ameniaibisha sana, amefanya hivi na hivi. Ndugu yangu, Ibrahimu wako unaopoteza. Ni kweli upo hekaluni kama yule kuhani, ni kweli upo hekaluni kama Mlawi kufukiza uvumba, lakini Mungu anautazama Ibrahimu wako unaupeleka kwa kiasi gani? Kumbuka Paulo alipohubiri akasema, apandaye haba atavuna haba, bali apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hakumaanisha tu kwa design ya kutoa pesa kanisani, kwa design ya kutoa misaada kwa yatima, lakini alimaanisha pia ujumla wote wa kwako kujitoa na kufanya kazi ya Mungu mbele za Mungu. Watu wa Mungu, tukumbuke ya kwamba Mungu kuna design anatutazama kuliko hivyo, na Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma kwenye maisha yetu. Tujue tu ya kwamba anayefanya kutushtaki sana mpaka Mungu Baba akaleta damu ya Yesu Kristo ni Shetani. Ndiye anayefanya kazi ya kutushtaki usiku na mchana ili tupoteze maana. Kwa hiyo kwa Mungu angeweza kuturehemu kama watoto wake, lakini Shetani anatafuta pointi ndogo ndogo ili akaweze kutushtaki tupoteze maana mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akusaidie, akupe neema ya kujitambua upya ili ya kwamba ukaweze kurudi kwenye nafasi yako, na sio wewe tu, hata sisi turudi, maana maandiko yanasema hatujafika, bali tunazidi kukaza mwendo ili kufikiria ile hatima, ile hatima. Asante sana na Mungu akupe neema zaidi. Basi kama ndio mara yako ya kwanza kutazama channel hii, tunaomba utusaidie kusubscribe, na ikikupendeza utasaidia kusambazia na ndugu zako, jamaa zako na marafiki zako. Ubarikiwe na Mungu ainuliwe. Asante sana.